Anakuwa ndani yetu. Tusome hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Jazwa. Tunaposema wakajazwa ni kitu ambacho kinaingizwa ndani ya kitu ambacho kiko tupu. Kwa hiyo mioyo hii ilikuwa tupu, ilikuwa na shauku, na ndipo ikaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Na hii mioyo ikajaa, na ilipojaa wakaanza kunena kwa lugha mpya kadri Roho alivyowajalia. Kwa hiyo hata leo ukijazwa, tutaona utaanza kunena kwa lugha ambayo hujawahi kunena, ambayo hujawahi kujifunza, na hapo ndipo utajua kweli umejazwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapojaa ndani yetu au anapokaa ndani yetu au anapokuwa ndani yetu, nini ambacho anakifanya? Jambo la kwanza ni kutufundisha na kutufunulia mambo ambayo yako sirini. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatukumbusha maagizo ya Mungu, anatufunulia hata yale ambayo yako sirini ambayo hatuyaelewi. Roho Mtakatifu anatufunulia kwa sababu yuko ndani yetu. Kitu kingine anachokifanya anapokuwa ndani yetu ni kutusaidia kunena au kuomba. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatusaidia kunena kwa lugha mpya, anatusaidia kuomba, kwa sababu sisi wenyewe hatujui kuomba inapostahili sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatusaidia kuomba, na hapo ndipo tunaweza kuomba sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu aliyokusudia. Na hapo Mungu ndipo anajibu maombi yetu, maana tumeomba sawasawa na makusudi yake na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho anakifanya Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu ni kututhibitisha kuwa sisi ni mali ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatuthibitisha kwamba sisi ni mali ya Mungu, anatuweka wakfu, anatuweka wakfu kwamba sisi sasa ni vyombo kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Hatupaswi kutumika nje ya matumizi ya Mungu aliye hai. Na hapa sasa ndipo unaanza kukua mtu ambaye unalipenda neno la Mungu na kucheua neno la Mungu na kutamani kumfanya kusikiliza vitu vya kimungu, na hapo ndipo unajua kwa kweli Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kweli kwamba mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, hata mawazo yao yako tofauti kabisa. Huyu aliyejazwa Roho Mtakatifu wakati wote anatafakari matendo ya Mungu, anatafakari jinsi gani anaweza kufanya kazi ya Mungu, kumridhisha Bwana wake, kufanya ili Mungu wake atukuzwe. Lakini mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, mawazo yake yote ni maovu wakati wote. Anatamani kuwa mwongo, anatamani kusengenya, anatamani kugombanisha watu, anatamani kufanya mauzinzi, kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini mtu mwenye Roho Mtakatifu wakati wote anatamani kufanya yale mapenzi ya Bwana, anatamani kuishi maisha safi, anatamani kumwomba Mungu, anatamani kumtolea Bwana, anatamani kutimiza mpango wa Mungu, ndio mawazo yake. Na hapo ndipo tunajua hakika Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Huwezi ukamkuta mtu aliyejaa Roho Mtakatifu alafu anafanya matendo ya ovyo kabisa. Huyo sio Roho Mtakatifu aliyemo ndani yake. Hiyo ni roho nyingine kabisa ambayo imemvamia huyu mtu. Na tunaposikia maneno ya Mungu ndiyo yanatusaidia kuweza kujaa Roho Mtakatifu. Lakini unaposikiliza maneno ya uongo ndipo unapojaa, unajazwa nguvu ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, mjui kwamba na shetani naye anawajaza watu wake roho yake. Usipojaa Roho Mtakatifu utajaa roho za pepo, utajaa roho ya shetani ndani yako. Kama hauna Roho Mtakatifu ndani yake, utajazwa roho ya shetani ndani yako.